The village councils will immediately oversee public health, sanitation, environmental issues, water provision, and access roads in each village of their jurisdiction.
Ndiyo ahadi aliyotoa gavana wa Kisumu wakati akiapishwa afisini. Ahadi aliyosema itatimizwa kwa siku 100 za kwanza afisini. Miezi minne sasa, kijiji cha Nyamisiri, kilomita 55 kutoka Kisumu mjini. Makali ya jua yakitifua vumbi kwa wakazi ambao suala zima la kupata maji linaumiza vichwa. Wakilazimika kufanya safari siku nenda siku rudi hadi kwenye kidimbwi hiki. Jinamizi lenyewe halibagui umri.
Hata migonjwa kama mimi namna hii, hapana pata maji. Napata wapi?
Ajuza huyu akishindwa kuhimili kile anachokiona kama madhila makuu na kilio chake.
Profesa Nyong'o, Profesa Nyong'o emwaywakne. Profesa Nyong'o.
Mwenye nguvu mpishe, walio na misuli wanajibana ili angalau wapate tone la maji. Wasio na wana wakielekea jiwe. Mtungi wa lita 20 huchukua takriban dakika 40 kujaa. Kifaa hiki kijulikanacho kama agwata kikiwa chombo cha haba na haba, muundo wake ukiwa ni wa aina yake ili kuteka maji ya juu juu. Ziwa Victoria likiwa sio chaguo, kwani hali sio shwari.
Kule baharini tukienda kuna crocodile pale inashika watu na inakula watoto wetu. Hata mang'ombe tukipeleka huko zinashikwa huko, na tuko hiyo maji ya baharini naye tukienda huko hata si safi, iko na madudu ndani mingi sana.
Athari ya uhaba huu wa maji ikitatiza shughuli za masomo.
Maji nasumbuka sisi, hata watoto hawezi kuenda shule kwa saa, maana tunakwenda kuchota maji na wanapata maji kama saa imechelewa. Wakifika shule wanachapwa, wengine wanaficha msituni, hawawezi kufika kwa shule maana ya kuchelewa yao.
Huku Wakenya wakijishughulisha na shamra shamra za mwaka mpya, wenyeji wa eneo hili la Nyamisiri, eneo la Seme, wako katika pandashuka ya kutafuta maji, msimu huu wa kiangazi ukiwa ni kama donda sugu ambalo linazidi kuwakabili. Laura Otieno, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Seme, kaunti ya Kisumu.